Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Nalikutoa katika zizi la kondoo ili uwe mkuu wa watu wangu Israeli.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Nalikutoa katika zizi la kondoo ili uwe mkuu wa watu wangu Israeli.
Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Katika uumbaji wa Mungu
Amen.
alianza na mwanzo, na ndio maana katika vile vitabu vya Biblia viwili, vitabu vinavyowakilisha Agano la Kale na vitabu vile vinavyowakilisha Agano Jipya, vile vitabu vitano vya mwanzo vya Musa, kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Mwanzo tafsiri yake ni mwanzilishi.
Amen.
Mwanzo tafsiri yake ni mwanzilishi, niko ambaye niko, chanzo, sosi.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu wetu ni Alfa na Omega.
Amen.
Kitabu kinachofuata kinaitwa Kutoka.
Amina.
Mwanzo inaonesha sosi ya uumbaji.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nchi.
Na mimi jina langu ninaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen. Mwisho. Yes.
Ukisikia Yesu anatamka yeye ni mwanzo, manake yeye ndio muumbaji,
Amina.
ndio sosi ya kila kitu.
Amen.
Hawaelewi kitu ninachokizungumza.
Amina.
Ana nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni upako wa Alfa na Omega.
Omega. Yes.
Sasa ni muhimu sana ufahamu tofauti alionao Yesu na wanadamu wengine.
Amen.
Yesu ana nguvu za kuanza na ana nguvu za kufanya nini?
Amina. Za kumaliza.
Za kumaliza.
Yes.
Ndio maana alianza vizuri kwa maana ya kuzaliwa, lakini kifo chake, kuishi kwake na kifo chake kilikuwa ni ufufuo.
Ndio. Amen. Amen.
Ndani ya siku tatu tu akawa amefufuka.
Amina.
Manake alikuwa na nguvu za kuanza na kupita katika misukosuko yote mpaka kutokea ng'ambo ya pili. Na hicho ndicho anachotutakia sisi, tuwe na nguvu za kuanza na za kumaliza.
Amen. Ndio. Amina. Yes.
Wako watu katika maandiko matakatifu walianza lakini vizuri, lakini hawakumaliza vizuri.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Adamu alianza vizuri, lakini hakumaliza vizuri, akafukuzwa Edeni kabla hajamaliza.
Amen. Amina.
Hawaendelei vizuri.
Amen.
Hiyo amina yako inanionyesha hali yako ya kiroho haijakaa sawa sawa.
Amina.
Geukia jirani, muulize hali yako ya kiroho iko sawa sawa?
Hali yako ya kiroho iko sawa sawa?
Muulize unaendeleaje, uhali gani?
Unaendeleaje, uhali gani mpendwa?
Mwambie ulivyopoa inaonekana umewekwa kwenye friji, kwenye freezer, umeganda.
Yes.
Mwambie changamka.
Changamka.
Roho iliyochangamka ni dawa, ni dawa njema.
Amina baba.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Labda unapoitika utakuwa unabarikiwa.
Amina.
Ungeunganisha na makofi ingekuwa baraka zaidi.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Ni kweli wewe umezaliwa.
Amen.
Tunakuona.
Amen.
Lakini matokeo ya maisha yako yanawatia wasiwasi.
Amina baba.
Kwa sababu haumalizi vizuri.
Ndio.
Hauna matokeo mazuri. Huwezi kumuonesha mtu nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Amen.
Kwa miaka yangu 50 ukamshangaza mtu.
Amen.
Anaona kawaida tu.
Amina.
Geukia jirani muulize unashangaza au ni wewe ni wa kawaida tu?
Unashangaza au ni wewe ni wa kawaida tu?
Mwambie huna jipya.
Huna jipya.
Tikise kabisa, mwambie huna geni.
Huna geni mpendwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amina.
Ukishamwamini Yesu, ishara zitakuletea mambo mageni kila inapoitwa leo.
Ndio, Amina baba.
Utakuwa ni mtu wa kushangaza jamii inayokuzunguka.
Amen.
Lazima ifike mahali tuanze kushangaza watu.
Ndio Amen.
Watu wanakuona na mambo mapya kila inapoitwa leo.
Amina.
Wakuulize kulikoni mwenzetu, unawaambia ni Yesu Kristo wa ngomeni.
Ndio.
Kuna watu ninawaona wakienda kushangaza watu baada ya ibada ya leo.
Napokea.
Sema nakataa maisha ya kawaida.
Nakataa maisha ya kawaida.
Sema nataka maisha ya kushangaza.
Nataka maisha ya kushangaza.
Uko tayari kuwashangaza wengi?
Niko tayari.
Ruka juu, sema nitashangaza.
Nitashangaza.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana baba.
Kwa hiyo kitabu hicho cha Mwanzo kinawakilisha uumbaji.
Amen.
Kitabu cha pili ni Kutoka.
Ndio.
Manake kinawakilisha kutoka kwenye ile laana iliyosababishwa na shetani.
Amen. Amina.
Ikamuondoa Adamu, ikamfanya Adamu akatoka bustani alimowekwa na Mungu.
Amen. Amina.
Akaondoka kwenye neema. Geukia jirani muulize, umesalia kwenye neema au ulishaondoka?
Amen. Umesalia kwenye neema au umeshaondoka?
Kuna watu ambao wameshaondoka kwenye neema.
Amen.
Hawapo kwenye baraka.
Kabisa kabisa.
Hawapo kwenye mifumo ya mapato.
Amina.
Hawapo kwenye mzunguko wa uhai wa fedha.
Amen.
Wameondolewa kwa namna fulani kwenye mifumo.
Amina baba.
Mwisho wa mwezi hakuna mshahara, hakuna mapato hakuna faida, hakuna kinachoingia kwenye akaunti, hakuna muujiza wowote unaoshangaza akaunti yako.
Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Geukia jirani mwambie umeshawashangaza benki mwezi huu.
Umeshashangaza benki mwezi huu?
Hamna mshangao wowote.
Hapo sasa baba.
Nataka ndani ya mwezi huu wa 5 benki wakuite.
Ndio. Asante baba.
Wakuite wakuulize kulikoni.
Kulikoni?
Na hiyo akaunti yenyewe unayo?
Hapo.
Kwa sababu nayo inategemea.
Ndio.
Wangapi wana akaunti benki? Wako 8 kanisa zima.
Yes.
7 au 8 hivi.
Yes.
Okay, shangaza hata watu wa M-Pesa basi, akaunti ya M-Pesa.
Amina baba.
au hata Tigo Pesa basi.
Amina.
Kama benki imekushinda.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mahali umetolewa.
Ndiyo Baba.
Ndio maana Mungu anamwambia Daudi, nalikutoa katika zizi la kondoo na kukupaka mafuta, kukufanya kuwa mkuu wa watu wangu wa Israeli.
Amen. Amen. Amina.
Kuna mahali Mungu anatakiwa kukutoa.
Amen. Asante.
Inawezekana unahisi kabisa uko nje ya mifumo ya mafanikio.
Kabisa kabisa.
Hapo nani kakuweka? Nani kakutoa nje ya uwanja?
Nani?
Hivi kwenye mpira wewe unacheza kweli? Unachezea timu gani?
Yes.
Uko nje ya uwanja, uko ndani ya uwanja?
Amina Baba.
Muulize jirani, muangalie na macho makavu kabisa. Muulize unacheza au uko nje ya uwanja?
Unacheza uko nje ya uwanja.
Angalia mifumo tu ya ulimwengu inavyoenda, alafu jicheki huko upande upi.
Amina Baba.
Kuna watu hawajui hata nini wanafanya, hata hawajui nini wanachotakiwa kufanya.
Kabisa kabisa.
Wako nje kabisa, mifumo ya mafanikio, mizunguko ya fedha imewatapika.
Amen.
Wako pembeni kabisa.
Amina. Yeah.
Ruka juu, sema leo narudi.
Leo narudi.
Leo nimepakwa mafuta nikurudishe mahali umetolewa.
Amina Baba.
Bahati mbaya, ukirudishwa msimu huu hautarudi mahali uko wako uliko.
Ndio. Ay, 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 ay.
Lazima uwatangulie mbele yao.
Natangulia.
Yesu hawezi kukurudisha kwenye mizimu ya kwenu.
Ndiyo Baba.
Anakurudisha kwenye mifumo ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo, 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu funguliwe na ubarikiwe.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Is going to bless you. Hallowed be the Lord Jesus Christ, Church.
Kwa majina naitwa Stella Yohana, natokea Tanga.
That's her name.
Na shuhuda nyingi sana kupitia madhabahu hizi.
She has many testimonies through this altar, but truly she didn't believe.
Kusema kweli nilikuwa siamini baada ya mafuta.
But after receiving anointing oil,
Na miaka kama 7 kwenye wokovu. Naombea wengine wanapona, lakini mimi nadhoofika tu.
Ulikuwa amini katika mafuta.
some have been healed, but she's becoming, she was always
Ndio. Nilikuwa sipendi kusikiliza kabisa.
Miaka 7 kwenye wokovu, lakini mafuta ulikuwa amini.
Ndio.
7 years in
Ehe.
Nilikuwa siamini kabisa, yani nikisikiliza redio ya Kuhani Musa anatoa kabisa.
being a born again, but she wasn't believing. When she listens on tunes on the radio station of Kuhani Musa,
Nasema watu wanaenda kushuhudia pale ni uongo kabisa.
Ukajua
Tena
she changes the channel.
wanapangwa, ukajua
wanalipwa.
She thinks that people are being
wanalipwa ili kusudi washuhudie.
Ndio.
Hebu geukia jirani, tikisa mbele jirani eh.
paid to testify. Turn to your neighbor.
Na wewe unaamini ya kwamba wanalipwa au hawalipwi?
Do you believe that people are paid or they're not paid?
Sasa nini kikafanya mpaka tena ukafika madhabahuni hapa?
People aren't paid.
Nilikuwa naumwa tumbo muda ya miaka 4.
What made you to come to the altar? She was having abdominal pain for a duration of 4 years, and she has suffered a lot.
Yaani nilikuwa nahangaika sana kila wakati naenda hospitalini kupima naambiwa na UTI.
She has gone to the hospital for different tests, and she was diagnosed with urinary tract infections.
Ninakaa hata wiki 2 nikifika naambiwa imezidi, mpaka nikasema nini Mungu wangu, mbona naomba lakini sijibiwi.
She was asking, my God, why I'm praying without receiving answers.
Lakini mwezi wa 11 alipokuja Maria,
But when she came here last year on November,
Ukachukua hatua kuja madhabahuni.
ndio
she made a decision to come here at the
Ehe.
nilikuwa sileta kutembea, nilikuja na mama mdogo.
altar. She wasn't even able to walk.
Ehe.
She came here with her auntie.
Nienda kupima nikaambiwa nina PID.
When she went for a test, she was
Ukaambiwa na PID.
Ndio,
told that she has pelvic
Eh.
nilikuwa natumia dawa kama inaninyonga, nataka kufa.
inflammatory diseases.
She was even in a severe state.
Nilipokuja mahali hapa mpanda kwenye ngazi nikamwambia Mungu nahitaji nikuone kwenye ile madhabahu.
She told Jesus Christ, I want to see you in this altar position.
Nilipokuja nimekaa pale nyuma, ila wakati anaomba nilisikia mishale kama mitatu hivi inanichoma.
When the man of God was praying, she felt like 3 arrows were piercing her body, and she felt like she was strengthened.
Muda ule ule nilisikia kama naanza kupata nguvu. Siku ile ilikuwa ni siku ya kukata maji ya moto.
Mto wa moto.
Mto wa moto.
She came on the service on crossing the wall of fire.
Tulizunguka kule nyumbani kanyaga, hapo hapo nilipona kabisa.
When she passed through the wall of fire, she received healing instantly.
Ukapokea uponyaji pale pale. Ungenyanyuka tena kwenye kiti chako ukapiga mikono mikubwa, ongeza tena vigelegele vizito.
Just all over the world, put your together for Jesus Christ, and God is going to bless you. Give cheers and praises to God. Same and be blessed more.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa na tabia ya kuhangaika, sikai mjini kabisa.
Her second testimony, she was having a behavior of
Naweza nikae mwezi mmoja narudi nyumbani, nauma kizunguzungu, nikiamka asubuhi saa 11 siweza kufanya kazi yoyote.
not settling in town. She used to leave frequently.
Lakini nilipokuja mahali hapa ilikuwa siku ya kukanyaga msalaba.
When she came here, it was the day on the
Kugusa msalaba
Nilimwona Mungu.
service on touching the holy cross of Jesus Christ,
ukawa umefunguliwa.
Ndio.
and she was delivered.
Kwa sasa hivi unaamini ya kwamba wanaoshinda wewe umekuwa ni shuhuda, sasa hujapangwa wala nini.
Right now, she believes that the ones that are testifying here are true.
Ushuhuda wa tatu ilikuwa Jumapili, siku ya Pasaka.
Her third testimony, it was on Sunday, Sunday of Passover, service on Passover.
Nilipokula keki hapa nikamwambia Mungu nahitaji nikuone. Nilikuwa na kitu kinazunguka tumboni, kina hema kama mtu.
After receiving the anointing cake, she asked God, may I see you through the service?
Nikasema kama muda ni mimba, lakini hapana.
Baada ya kula keki
She felt something was working
Nilipona hapo hapo.
kikatoweka moja kwa moja.
inside her abdomen after be
Ndio.
Kristo atukuzwe kanisa.
blessed. Hallowed be the Lord Jesus Christ Church.
Kwa majina naitwa Winifrida Joseph.
That's her name.
Niko hapa mbele namshukuru Mungu ameweza kumrudishia mdogo wangu wa uhai.
She's here to thank God. She has been able to restore the life of her sibling.
Mdogo wangu alipata ajali mbaya siku ya Jumatatu kwenye mida ya saa 9.
On Monday, her sibling has encountered an accident.
Tumeenda kwenye eneo la tukio, yani ilikuwa ni ajali kubwa kwa sababu aliyegongana naye pale pale alipoteza maisha.
They went to the place where the accident occurred. It was
Alikufa pale pale.
a very brutal accident because the one that they hit each other died instantly.
Pale pale. Mdogo wangu akawa hajielewi wala hajitambui. Tukakimbizana na hospitali ya kata, wakasema hii kesi ni Amana.
Her young sister lost her consciousness, and they went to Amana Hospital because she encountered injury on her head.
Tumefika Amana kwa sababu alipasuka sana sehemu za kichwa. Wakafanya x-ray wakasema hii ngoma haiwezekani kwa sababu amepata kreki kwenye huu mfupa wa kichwa.
At the hospital, she said that she has got an injury on
Kwa wamepata crack kwenye mfupa wa kichwa. Kwa wakasema haiwezekani tena.
Haiwezekani.
Manake ni wakufa.
the skull bone, and they say that she will not be able to survive.
Ni wakufa. Na hapo bado hajitambui.
At that time, she wasn't aware of herself or conscious.
Tukaingia kwenye ambulance na oxygen Muhimbili. Amefika Muhimbili, tumefikia ICU.
She too was taken through the ambulance towards Muhimbili Hospital where she was referred.
Madaktari tena wakafanya CT scan wakasema kreki ni kubwa.
They did a CT scan
Ehe.
Wakawa haelewi wafanyeje.
for her and didn't know what they can do because the impact on her car was
Nikawaomba nikasema basi hata mshoneni ili jeraha, wakasema hatuwezi kufanya stitching kwa sababu ndani bado kuna tatizo.
severe. They told her that they cannot do anything because inside her, she was brutally injured.
Tukakaa familia tunatafakari, hatuna jibu. Baadaye nikasema kwa nini nakosa amani na kati iko ni ngomeni?
Later she said, why am I losing peace?
Ehe.
Why am I praying at Ngomeni?
Ndiko nilipoamua kuchukua hatua.
Is when she decided to take
Ndio.
Nikamwita Mungu wa kuhani Musa.
this step and to
Sawa.
Nikamwita mara saba.
ask on the God of Kuhani Musa.
Mara saba.
She called upon the God at
Mara saba.
Ehe.
Huku nikishika jina la mdogo wangu.
Kuhani Musa 7 times.
Ndio.
While she was mentioning the name of her sister, she said, wherever my sibling has been captured, any forest
Nikasema popote alikoshikiliwa, kichaka chochote alichowekwa,
Ehe.
that has been captured, all the ancestral spirit that
mzimu wowote uliokuja kumbeba.
Eh.
Nikasema kuhani Musa hajawahi kushindwa.
came to carry my ancestor, I'm calling the God of Kuhani Musa that has never been
Hapo mdogo wako yuko ICU.
Yuko ICU.
defeated.
Ehe.
At that time, my young sister was in the intensive care unit room.
Nikachukua stika ya kwenye kikombe kipya
Ndio.
She used the sticker here.
12 nikaadamkia Muhimbili.
Ehe.
And she went there at Muhimbili, 6 a.m.
Nilichokifanya nikaomba, naomba niingie.
early. She prayed and she asked them, please, may I enter at the
Wakasema ICU haturuhusu watu kuingia.
Ehe.
intensive care unit room?
Nikaomba sana, baadaye wakaniruhusu.
She asked, she pleaded, and they allowed her to enter.
Nilichokifanya nikachukua ile stika nikaibandika tumboni mwake.
She took the sticker and she put it on her abdomen.
Nikafunua kile kidonda ambacho alikuwa tu amemfunga tu.
And she opened the
Nikafunua kile kidonda kweli, nikashuhudia kwa macho kreki ipo.
injured part, and she really showed the crack.
Yaani nagusa hivi nasikia ile kreki. Yaani nasikia ule mfupa wa
Unaisikia moja kwa moja.
And she can feel the skull
maeneo haya unakuaruza.
Ehe.
bone that has been broken.
Nikasema Mungu, leo ni siku ya tatu, madaktari hawajui wafanye nini.
She said, Jesus Christ, today is the third day, and the doctors that are professional, they don't know what to do.
Nikasema Mungu angomeni, kwa kutumia vifaa hivi hiyo operation ukaifanye wewe.
God at Ngomeni, through the anointing items at
Ehe.
Nilichokifanya nikafunua lile jeraha, nikamwagia mafuta matakatifu.
Ngomeni, please perform this surgical procedure you by yourself. She applied
Sawa.
Nikachukua kipande cha chumvi
anointing oil and she took
Ndio.
nikakiweka umo umo.
a little
Umo umo.
Yaani umo umo.
Ehe.
salt from
Nikamwambia Mungu, wewe wajua
Ndio.
here.
hiyo operation ambayo inamshinda binadamu, Mungu wewe huwezi kushindwa.
She put it there. And she said, Jesus Christ, you know, this operation that man cannot do, but for you, it won't be impossible.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ehe.
Simon be blessed more all over the world.
Basi nikatoka saa 12.
She left there around 6 and she went back to her house.
Nikarudi nyumbani nikawaambia familia, nikarudi kwa furaha kabisa.
She told her family.
Wakaniambia vipi, ameamka?
She was happy when she went back home. She said, there is faith.
Nikamwambia imani ipo, mchana tunamkuta anafanya mazoezi.
During afternoon, we are going to meet her that
Lakini wakati huo bado nimemwacha yuko hajielewi.
Hajielewi kabisa.
doing exercise.
Lakini nikatoka na nguvu.
But at that time, she was still
Ndio.
Kweli tulivyoenda mchana tukakuta Ametolewa odini.
in the intensive care room, but she Went back with faith. When she went
Yaani ni
Ametolewa ICU.
back in the afternoon, they found her
ametolewa ICU.
Hapana, hapana, hapana.
at the ward room, no longer in the ICU.
Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako mpaka kule nje, chapa mikono, ongeza tena amina kubwa.
Viewers all over the world, putting up for Jesus Christ, and God is going to bless you. Give hands to God. Give praise and cheers to God.
Mkakuta ametolewa ICU.
Tukakuta ametolewa ICU kawekwa wodi ya kawaida.
They met her in the ward, not even in the ICU.
Yaani mimi mwenyewe nilisisimka. Nikasema katoka mtu au umetoka mwili.
She was even surprised.
Nikabaki nimeduaa.
Ndio.
She was even puzzled when she met her.
Baadaye tukaitwa tunaomba mzazi au ndugu wa fulani ambaye anaweza akatupa maelezo vizuri.
They called upon the relatives of the patient that can give us full
Nikaenda.
Sawa.
Kwenda sikuamini kumwona mdogo wangu ananiambia shikamoo sister.
history of the patient. She went and she wasn't even believing.
Kaongea.
Her own young sister was telling her, greeting her.
Wewe unasubiri nini? Kwa nini mikono yako ni michache na vigelegele vichache?
Viewers all over the world, what are you waiting for? Put hands together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Hebu sema tena amina kubwa.
And say amen, and God is going to bless you all over the world.
Mtu ambaye alikuwa amekata kauli
A person that wasn't even
Amekata kauli, yani kwa
na madaktari wanasema haiwezekani.
able to speak. And the doctor said that nothing can be done because of the skull bone injury that she encountered on the
haiwezekani, ana kreki, akaambiwa mshipa unaopeleka damu kwenye ubongo umevimba. Kwa hiyo mawasiliano ya damu kutembea hamna.
Ndio.
Yani kwa hiyo tukabaki tuko tu zi.
even the blood circulation was blocked. She was in a severe condition.
Lakini sikuamini. Baada ya kuitikia nililia na kumshukuru Mungu wa kuhani Musa.
She didn't even believe after receiving the greeting, she thanked the man of God.
Baadaye wakatuambia hebu tunaomba turudie kipimo. Yule Muhindi akasema sijaelewa kilichofanyika.
Haelewi kilichofanyika.
The doctor said that I don't
Haelewi.
Yesu angomeni ameshafanya mambo.
understand what has been done. Viewers all over the world, put together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Kwa nini bado amezubaa kwenye kiti? Nani kakugandisha hapo?
Put together for Jesus Christ.
Hebu nyanyuka tena.
Say amen and be blessed. Mom. Give cheers and praises to God.
Wataulizana sana imekuwaje, lakini ni Yesu Kristo angomeni.
But it's Jesus Christ at Ngomeni.
Sema amina kubwa.
Say amen and be blessed, more viewers all over the world.
Yaani anasema aelewe kilichofanyika.
Yaani yule specialist ni Muhindi.
The doctors don't understand what has been done. It's the specialist that was saying, Indian by
Akasema aisee, mimi sijaelewa kilichofanyika.
Ndio.
Yaani kilichotendeka kwa huyo mgonjwa sijaelewa.
nationality. I don't understand what has happened to this patient.
Tunaomba turudie tena vipimo.
May we please
Sawa.
Vipimo ni gharama, tukaambia sisi tena tumeshafanya CT scan mara mbili 600,000.
perform the test again.
Hatuna tena, bado bili
Ndio.
They replied, we don't have the money for the test.
inatusubiri. Akasema anyway nitalipa mimi.
Ye mwenyewe ili
He said, I'll be the one to pay for the
Mwenyewe daktari
ajiridhishe vizuri.
test. I want to know what has happened.
ajiridhishe.
Hivi unaelewa au uelewi?
Viewers all over the world, you understand what is happening.
Hebu chapa mikono mikubwa, ongeza na kigelegele kizito.
Put in there for Jesus Christ and God is going to bless you. Give cheers and praises to God.
Ai!
Kweli alivyoenda kurudia kile kipimo, jamani, kreki hakuna.
Truly, when they went to do the test again, there is no skull bone injury.
Huo mshipa ulioonekana una shida mara mbili haupo.
There is no fracture of the skull bone.
Yaani walichokifanya wamemshona, wanamoji mgonjwa anajitambua.
The nerve that is saying it was blocked. There is nothing. They are even interrogating the patient.
Walichosema wakasema yani kweli huyo ameishia njiani.
The patient was understanding himself. They said, truly, it is God that has helped her.
Makofi, nyanyuka kwenye kiti chako.
Put in together for Jesus Christ all over the world.
Hebu chapa chapa chapa, mikono mizito, ongeza na vigelegele vikubwa.
A person that was having a skull bone injury, skull bone fracture, that nothing was done by the professional doctors.
Hebu sema amina zito.
Today, she's totally healed and she has restored her memory,
Yaani wakakuta kreki haipo.
Yaani wakashindwa kuelewa ile kreki imeenda wapi.
conscience, and awareness. They even didn't understand where the fracture disappeared to.
Wakashindwa kuelewa mshipa ambao ulikuwa una shida imekuwaje.
They didn't even understand the nerve that was having a problem.
Mawasiliano yalikuwa hayapo, lakini
What
Mawasiliano yalikuwa
wanashangaa.
happened? The one that was blocked.
yapo, wakimhoji yani anajielewa kila
There was no communication.
Anajielewa vizuri kabisa.
When they
kabisa.
Hapana, kule studio mngekuwa mnaweka jambo moja, ingependeza.
investigated and interrogated her, she could even answer all the questions.
Bunyanyuka kwenye kiti chako.
She wasn't able to understand herself.
Yesu angomeni ndiye anatisha.
Jesus Christ at Ngomeni is the one that has helped her.
Tembelea majirani watano, waambie ukiwa ngome Yesu Kristo hakuna linaloshindikana.
Tell 5 neighbors of yours that at the time of Jesus Christ, nothing is impossible.
Hebu chapa tena mikono mizito na vigelegele vikubwa.
Put together for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you. Give cheers and praises to God.
Kapona kabisa.
She's totally healed.
Kapona kabisa. Baada ya hapo daktari akaniita private kunioji.
After that, the doctor called her private to interrogate her and said her sister was
Akasema huyu dadaka alikuwa anahangaika naye sana. Yaani tunataka hii siri kaenda wapi?
Hii siri kaenda wapi?
suffering her. We want to know where has she gone.
Kaenda wapi? Nikamwambia sijaenda kokote, nina mganga mmoja yuko Ngomeni.
She told the doctor that I have only one traditional healer at Ngomeni.
Nina baba wangu wa kiroho yuko Ngomeni, kuhani Musa.
I have my spiritual father at Ngomeni. It's called Kuhani and Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Wewe wataulizana umeenda wapi?
Viewers all over the world, put together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Imewezekana wapi? Waambie ni ngome Yesu Kristo.
Give cheers and praises to God.
Hebu nyanyuka kwenye kiti, chapa chapa chapa.
Just stand up the place where you are and give cheers and praises to God, viewers all over the world. That Jesus Christ has done a miracle and she's totally okay.
Hebu tikisa jirani, mwambie jirani, hivi unasikia kama mimi au unasikia kama nani?
Tell your neighbor, do you hear what's going on? Say amen and be blessed among viewers all over the world. Put together for Jesus Christ, God is going to bless you.
Basi yule mzungu akasema hakika huyu kuhani Musa.
The doctor said, truly,
Mzungu.
Yeah, akasema huyu kuhani Musa Kimara sehemu gani?
Kuhani Musa, which is Kimara, what place?
Nikawa nimemwelekeza.
Ndio.
Akasema kweli anamtumia Mungu anayezungumza na ni Mungu kweli kweli.
She directed the doctor and said, it's truly speaking to God, and it's God truly.
Yesu angomeni ni Mungu anayezungumza.
Viewers all over the world, what are you waiting for? Even professional doctors are declaring that the God here of Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha is truly a true God.
Akisema utapona, lazima upone. Hebu chapa chapa chapa.
Put together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Basi akawa ameniambia hebu niachie contact, nikitaka kufika nijue nafikaje.
The doctor told her, please
Sasa daktari yule, sasa nikiwa jana asubuhi
leave for me the phone number so that I can know how I'm going to come here.
Ndio.
nafanya usafi hapa kanisani kwenye saa 2 simu ikaingia.
When she was cleaning here at church around 8, the doctor called her
Yule daktari akaniambia kuna
Ndio.
and the doctor told her that there are cases that we aren't
kesi ambazo zimetushinda.
Daktari.
able to do anything.
Daktari akasema kuna watu wana miezi mitatu miwili, ninawapa contact zako wakufuate hapo kanisani.
He said that there are people they have 3 months, 6 months duration. I'm giving you their contacts so that they can follow you here at church.
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako, chapa mikono, ongeza vigelegele tena vikubwa.
Viewers all over the world, even the doctors are giving numbers of their patients so that they can come here to church. What are you waiting for? Put
Nikawasiliana nao wakafika hapa wakijua kwamba jana kuna huduma, lakini nikawapa maelezo kwamba huduma iko leo.
she communicated with the patients, and
Manake
Daktari akaja hapa jana.
Akawaelekeza wagonjwa, watu ambao wana wagonjwa wao kule Moi, ambao kesi zao na zenyewe ni nzito kwa huyo daktari.
the doctor directed the people with their patients at Moi, whereby the cases at the doctor are very severe.
Wakalivyonipigia simu nikamwambia niko hapa kanisani, nilikuwa nafanya usafi asubuhi.
She was here doing cleanliness at church.
Walivyokuja nikawaambia ibada ni leo.
They came and she told them that
Walichoomba ni vile vifaa. Kweli mimi nikawaelekeza ofisini, walikuwa wawili, wakapata maelekezo pale na wakachukua vifaa wakaondoka navyo.
the prayers are today. She directed them to church. They received the instructions and they took the anointing
Wakaondoka navyo.
Wakaondoka navyo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wagonjwa wao dini.
items and they left so that they can go and use them on their patients at the wards.
Kweli nimemwona Mungu hapa mpaka nashindwa kuelewa, mpaka madaktari anakubali kuingia na vifaa vya kiroho odini.
Truly, I've seen God here until I'm surprised that the doctor agrees for patients to enter with anointing items in the wardrooms.
Jamani, Yesu anatisha.
Beloved, Jesus Christ is wonderful.
Amen.
Kichwa kimepasuka.
The patient encountered a
Amina.
Unakamata unaona kabisa fuvu limegawanyika.
skull bone fracture. You can even see that the skull has
Amen.
Wanaogopa paka kumshona.
a fracture. They're even afraid to suture the patient.
Amen.
Lakini tu kwa mafuta fuvu linarudi.
But through the anointing oil, this skull is being restored back into
Ndio.
Jambo gani ambalo Yesu atashindwa kulifanya kwenye maisha?
its condition. What can God not do in your life?
Halipo.
Uko tayari na we Yesu awashangaze watu wanaokuzunguka?
Are you ready for Jesus Christ to amaze the people that are surrounding you?
Niko tayari.
Leo atakushangaza.
Yes, you're ready, man of God. Today is going to amaze you.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.